Mnyama Simba anaondoka na alama moja ugenini. Dakika 90 za namna gani? Narejea nyumbani kwa ajili ya mchezo mwingine.
Tunakuja kukamilisha ratiba hapa, tunasubiri kila mmoja ana jamvi lake, sasa atakuwa kuja kulianua huko. Lipo limeachwa hapa, akirudi anainua. Asante kwa kushiriki, tunarudi kwenye NBC Premier League. Kwa hapa nasubiri sasa game ya saa 4.
Ndio.
Yaani hiyo ndio game hii hapa ilikuwa fagia uwanja, game saa 4.
Ha?
Sasa sisi tuko tayari tushaondoka toka nyumbani, mechi zidi Esperance. Sisi tunajua kabisa tumeenda pale Angola kwenda kukamilisha ratiba. Kwa hiyo maana sisi tumeenda kuharibu shughuli ya watu, sasa hizi wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Yaani wao na sisi. Asante kwa kushiriki.
Simba hivi sasa mnasubiria burudani ya Young Africans.
Burudani, kuna burudani, kuna vita huko leo. Kuna burudani pale. Sio maana wameingia na basi zuri kama nyimbo ya Tunda ile. Tuna basi zuri, tuna jezi nzuri, tuna tajiri mzuri, lakini kwenye pichi sasa ndio kwenye shida hapo leo. Leo patachimbika, wamekuja na basi kali, lakini kuondoka ile inawezekana kuondoka na bodaboda za pale. Nchini nini pale? Nchini Morocco. Naona kabisa bodaboda anaweza kazipanda leo. Leo. Yaani leo iwe mvua, iwe jua, afe mkulima livunjike jembe. Pale leo kutaeleweka.
Ndio.
Yaani watake wasitake leo pale lazima wapigwe. Wewe unafikiri mechi kishashinda Wydad nani Farabati kashafuzu, akuache. Kuna VAR. Yaani leo watafungwa hata kwa meno pale.
Mnandi, katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuna baadhi ya wachambuzi wameweza kuandika kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya dakika 90. Wanasema safu ya ulinzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba inafikika kiurahisi, namna ambavyo anavyofundisha mwalimu Steven Barker, wengine wakawa wanamlinganisha na mwalimu aliondoka Dimitar Pantev. Wanasema Simba matatu ilikuwa inacheza vizuri kuliko ya Steven Barker.
Unajua kila mmoja ana mifumo yake. Yaani makocha huwa hawalingani mifumo, lakini ukiangalia labda wanafanana kwenye upangaji wa kikosi kwenye eneo la mbele kule. Nadhani unaona center forward sasa hivi Simba huwa hawatumii asilimia kubwa, wanaanza na viungo tupu. Ndio wanaanza nao. Kwa sababu hata ukiangalia Master Matatu pia alikuwa anaanza hivyo na viungo tupu. Lakini huyu hajadiliwi zaidi kutokana kwamba tuna wakati mgumu zaidi. Kwa hiyo binafsi watu yale maneno ya kujadili kwa nini tunaanza na viungo tupu yamekuwa hayapo zaidi kwa sababu ya hali yetu ilikuwa sio nzuri. Sisi tuna hali mbaya sana kiukweli. Tuna hali mbaya sana ndani. Kwa maana maneno tunapitia kipindi kigumu, lakini naamini siku zote huwezi kufanya vizuri bila kupitia mazingira magumu.
Mnapitia nini?
Acha tupitie mazingira magumu, muda utafika na sisi tutaendelea kunywa mtoli.
Mnandi, juzi mliweza kufanya press, lakini siku ya jana tuliweza kuona baadhi ya mashabiki wenzio ambao mlikuwa katika press moja wakiweza kuomba msamaha, lakini kwa kwetu tumeona ikiwa kimya. Nini tatizo?
Kwenye hilo jambo mimi binafsi saizi nasema nafunika kombe kwanza. Mwanaharamu yapite. Kwa sababu tumefanya press ni juzi tu hapo. Hazijapita hata siku 4. Angalau hii hali itulie kwa sababu sisi tumetikisa ulimwengu. Maana sio kutikisa taifa, tumetikisa ulimwengu. Yaani ndani ya dakika 30 barua hizi mbili taarifa kwa umma. Miandiko ya kwanza kwa maana hii tumekosea, wamefuta, tumeandika nyingine. Maana yake ipo pale, lakini maana yake kama wamefuta wameandika nyingine, maana yake waliona wamekosea. Na mimi niwaambie tu binafsi, sisi lengo letu kwenda kutikisa mwembe tujue embe zimewiva au mbichi. Sasa tumepata majibu kwamba embe zote zimeiva. Zote zimepakatika ziko chini. Kwa sababu tulikuwa tunatafuta adui yetu. Tumemuona adui yetu. Adui tumemuona wa Simba.
Kuna baadhi ya watu kuna baadhi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanaamini nyuma yenu kuna mtu ambaye anawasapoti. Hii imekaaje?
Kwa sasa hivi wanaamini nyuma yetu kuna mtu. Kwani sisi hizi mbilinge mbilinge tumeanza jana wala juzi? Sisi tumeanza kitambo.
Mnazua taharuki.
Press sisi tumeanza muda. Na press zetu hazipo kwa ajili ya kuiharibia Simba, zipo kwa ajili ya kuijenga Simba. Yaani ukikaa kimya kila kitu kile kocha unafanyiwa unasema hewala, hewala, mwisho wa siku unaharibikiwa. Ukimwona mtu anaenda tofauti, basi fanya mipango, mpush ili ajue kwamba hapo anaenda tofauti. Usipoziba ufa maana utajenga ukuta. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kujenga ukuta. Acha tupambane, tuhakikishe timu yetu inakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo binafsi hao ambao wameenda kuomba radhi ni wao kama wao, sio mimi. Mimi unajua ni mtu wa misimamo.
Ndio.
Nikisimama njia kuu nasimama njia kuu. Huwezi kuniumbisha. Yaani mimi tofauti na wale wanasema bendera chuma, mlingoti chuma. Hakuna bendera ya chuma. Ile bendera chuma, mlingoti chuma, maana yake hilo ni bango.
Kuna baadhi ya watu wananyoshia vidole, wanakuambia vijana wana njaa hawafanyi kazi.
Sasa mtu anaongea kwamba sisi tuna njaa tufanye kazi, kuna mtu anatupa hela ya kula. Yeye anaongea kwa utashi. Unajua watu wengi wanaongea kwa utashi. Yaani kama yeye labda hana hela ya kula, anatarajia anafikiria na huyu mwingine anakuwa yuko hivyo hivyo. Sisi tuna maisha yetu. Mimi mpaka nafika umri huu kuna mtu ananilisha. Anajua nimeanza kupenda Simba mwaka gani? Au nimeanza kupenda mpira mwaka gani? Ila anaongea kwa utashi. Kutokana yeye yupo kwa ajili ya mtu fulani, mimi sipo kwa ajili ya mtu. Mimi nipo kwa ajili ya Simba Sports Club. Sawa?
Ndio.
Ningekuwa kwa ajili ya mtu, ningekuwa namzungumzia mtu. Mimi toka nimeanza ukiona namtaja kiongozi, maana yake namtaja kwamba kwenye madhaifu yake au namtaja kwamba mimi naongelea mambo ya familia yake. Sinaongelea kuhusu klabu yangu ya Simba. Hata tulivyomtaja Mo, hatujamtaja kwenye familia yake wala kwenye kampuni zake. Tumemtaja kwenye Simba Sports kwa sababu Mo ni Ni mmoja ambaye anaenda kuwekeza Simba, hajawekeza lakini anaitwa mwekezaji ndani ya Simba, lakini mwekezaji kivuli mpaka mchakato ukamilike. Kwa hiyo ninapoona kuna utaratibu unaenda tofauti, na haki mimi ya kummulikia kidole, na hakuna mtu wa kunishindikiza kwamba nisimulikie kidole, kwa sababu yule mimi ni tajiri wangu na haki ya kumwambia pale ambaye haendi sawa. Kwa nini tukae kimya? Unapokaa kimya maana unafuga ugonjwa. Sasa tumemmulika tajiri, taarifa kwa umma, barua mbili, tuchukuliwe hatua. Lakini wakati tunampiga Mangungu press mbili za kibabe tumetikisa. Mo alitweet ile kwamba tupunguze pressure, tutulie, wanaenda kuijenga Simba mpya. Lakini sijaona taarifa kwa umma. Lakini kumgusa tajiri, taarifa kwa umma. Na press nazihesabu, press leo ya tatu zimefanyika. Toka juzi press tatu zimefanyika. Moja imefanyika siku ile ile jioni Magomeni, nyingine imefanyika jana.
Ndio.
Na maajabu ya kenge kukimbia mvua kuingia kwenye maji tumeyaona jana. Wale ulichukua wale waliitisha press jana, ulishawahi kuona wanaitisha press hata siku moja? Wale wa jana au kuwaona wanaitisha press jana? Nadhani na mic yako ilikuwepo pale. Ushawahi kuona siku moja wanaitisha press wale? Hawajawahi kuitisha press wale.
Tayari ushawahi kuitisha place.
Sijawahi kuwaona wakiitisha press na wakikaa kuzungumzia Simba kama vile tunavyozungumzia sisi muda wote huu. Walikuwa wapi?
Labda wewe kuwasikiliza.
Wameongea nini wale? Pale. Wale walikuwa wanaongea mipasho tu pale. Sijaona cha msingi ambacho wanazungumza, wanaongea mipasho. Sisi tunaonekana kwamba nyuma kuna mtu nyuma kwenye press yetu. Na wao press yao ya jana kuna nani nyuma? Kuna taarifa kwa umma imetoka jana. Kwa sababu jana wao hawakuwa wanatetea Simba, wanamtetea mtu. Sisi tulikuwa tunamzungumzia yule mtu kwa ajili kwenye Simba yetu. Maana tulikuwa tunatetea Simba yetu, lakini wale walikuwa wanatetea mtu moja kwa moja, hawakuwa wanatetea Simba. Lakini siona taarifa kwa umma itoke kwamba wale wachukuliwe hatua. Nani kawapa mamlaka ya kuitisha press wale? Kwa hiyo maana tunaonekana kwamba sisi tunaotetea Simba tuna thamani. Kwa hiyo lengo letu tupate majibu. Simba ni mali ya wanachama na mashabiki au ni mali ya mtu? Tumepata majibu kwamba Simba inakoelekea inaweza ikawa sio mali yetu tena. Kwa sababu mwenye nyumba hana nguvu kwenye nyumba, lakini mpangaji ndio anaonekana ana nguvu kwenye ile nyumba. Haiwezekani sisi tunamgusa mpangaji, tunaandikiwa taarifa kwa umma kwenye peji yetu ya klabu. Sawa? Lakini tukimgusa mwenye nyumba, taarifa kwa umma hakuna. Wewe unaponaje hapo? Pamekaa sawa? Kwa sababu sisi hatujamgusa mwenye nyumba yule. Sisi tumemgusa mpangaji kwenye nyumba. Sawa? Sasa kumgusa mpangaji tena, mpangaji ananiandikia mimi barua ya kuniondoa kwenye nyumba yangu. Kwani inawezekana hiyo? Kwa sababu mwekezaji sio mali yake Simba. Simba ni mali ya wanachama na mashabiki. Tukijaji kuhusu Simba yetu, wewe uko pale unatakiwa utusikilize na utoke utujibu kwa pointi. Lakini mtu anatoka na miemko anatoa taarifa kwa umma, analiomba jeshi la polisi tukamatie hao watu.
Mnandi,
Unukamatie sisi tuliiba Simba au tumeenda kuiba kwa Mohamed Dewji? Sisi hatujaiba na hatujakosea, tumeizungumzia Simba yetu. Mtu anakuambia mmetumia bango lenye wadhamini wetu, ni kosa. Kama tumetumia bango, sisi tulivaa jezi za klabu yetu. Zile jezi yale wale wadhamini wote walikuwa kwenye lile bango, kwenye jezi wapo, maana ile jezi tayari ni bango. Na ndio maana wa sponsor wanakuja kwa ajili ya kukaa kwenye jezi ili tuwatangaze. Kama walikuwa wataki tuwatangaze wakae kwenye lile bango ambao waliliona pale, basi sasa hivi jezi zikitoka zisiwe na wadhamini humu. Iwe plain tu, iwe na logo ya Simba inatosha. Kwa sababu nikishavaa jezi tayari bango. Sasa unakataaje usema wamekaa na bango wananadisi wadhamini wetu? Maana yake wanaonekana kama walishiriki kwenye ile tukio. Kwa hiyo wale walikuwa kwenye jezi wale wadhamini wa timu gani? Wa Mbeya City au wale Real Madrid wale ambao tunao kwenye jezi? Si ndio wale wale? Kuna Pizi na yuko hapa, kuna Betway, kuna Jairuti, kuna Mo mwenyewe yuko hapa, Mo Kola. Si ndio wale wadhamini wetu? Sasa tuliko na jinsi wapi? Yaani maana yake kule ni kutapatapa kwa sababu tumemshamgusa mtu wao ambaye yeye ndo anawapa ugali. Kwa hiyo ndo wanaamua kutupa sisi taarifa kwa umma kututisha. Sisi hatuwezi kutishika. Sisi ni wana Simba, tunatetea mali yetu ya Simba. Kama jeshi la polisi itanichukua mimi nitaliweka ndani. Mimi maana yake utaniweka ndani, utaiweka ndani Simba, hujaniweka mimi. Wewe utaiweka ndani Simba. Lakini mimi siwezi kutoka sisi nikasema ni kitu fulani bana nimekosea. Kwani wakati naitisha press sikujua nilikuwa na maana gani?
Tusitegemee Mnandi kuomba msamaha.
Yaani mimi kuomba msamaha nitamuomba Mwenyezi Mungu kwenye nyumba za ibada. Mwenyezi Mungu nitamuomba kwenye nyumba za ibada, lakini sio mwanadamu mwenzangu nikamuombe lazi sehemu ambayo sijakosea. Hakuna mwanadamu aliyokamilika, kila mmoja na mapungufu yake. Lazi naweza nikaomba nikiona nimekosea. Mimi nimekosea kigezo gani? Kwa sababu kwenye taarifa yao wanasema tumeenda kuwatumia wadhamini, tumeweka bango. Mimi nimevaa jezi ndo tayari hili bango kuliko hata lile, kwa sababu mimi natembea nayo yule ndo namfanya aweke hela Simba.
Unamwambia
Kwa hiyo maana tuvua ya mabango, mabango mpaka mgongoni tunayo huku tunabeba. Mbona tujae kusema kwamba tuyatoe? Tunabaki nayo kwa ajili ya kuwatangaza. Kama sisi yale mabango tuyatumii, sponsor wanakuja Simba wanafuata nini? Wanatufuata sisi.
Mnandi, namna ambavyo mambo yanavyoendelea hivi sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mna michezo ya ligi kuu Tanzania bara, mchezo muhimu kimataifa tayari mshatoka. Mchezo mkubwa unaofuata ni dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans. Kwa haya ambayo yanayoendelea, mnahisi mtatoboa?
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hali tuliyokuwa nayo sio nzuri, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu lolote linaweza likatokea, kwa sababu hizi push ambazo tumezipiga siku mbili hizi zimeenda kuwafumbua watu macho na masikio. Wengi saizi wanasikia, na ndio maana kila mmoja anatoka anaitisha press. Mbona muda wote walikuwa waitishi press? Maana unaonekana kwamba sisi sasa tunaenda kuinusuru Simba. Mimi hata kama nitakufa kesho, naamini Kusema saizi watu mema yako hawezi kuyazungumza, ila mimi nikifa wana Simba wengi watakuja kwenye kaburi langu. Kama alivyokuwa Zakaria Hans Poppe. Saizi anazungumza wakati hayupo, lakini wakati yupo watu walikuwa hawampi mandate, lakini sasa hivi hayupo, watu tumeenda kwenye kaburi lake kule, si umeona? Watu subiri, Zakaria Hans Poppe watu wakwenda kwenye kaburi lake.
Mnandi upo kama Zakaria walienda.
Tumeenda kufanya hamasa, kuzindulia hamasa kule kwenye kaburi la Zakaria, lakini wakati yuko hai alikuwa anapewa hizo sifa alizokuwa anapewa kule wakati hayupo. Maana nasubiriwa nikishakufa sifa zangu na mimi zitakuja kama Zakaria Hans Poppe. Sababu nipo kwa ajili ya kuitetea Simba, sipo kwa ajili ya kumtetea mtu. Wale wanaomtetea mtu taarifa kwa umma hakuna. Yaani ndio wanapata majibu. Wote tumefanya press. Lakini sisi ndio tunaonekana tumekosea kufanya press. Ila wale hawajafanya press. Wale sijui walifanya vikao. Mimi sielewi kama sisi tumefanya press wale watakuwa wamefanya vikao. Kwa sababu wengine wametumia mpaka vinywaji pale. Maana wanamtetea mtu, sio Simba. Sio, umeelewa? Kwenye vile vinywaji kuna logo ya Simba mule? Si hakuna. Lakini mimi nimevaa jezi ya Simba.
Wanasema Arubadi limeanza kuwarejea.
Hasa Albadili kasoma nani? Alosoma Albadili. Huyo alosoma Albadili ndio alikuwa anawatetea hao viongozi. Sasa hizi anamtetea tajiri. Yaani Simba inaangamia, unamtetea tajiri. Kama tajiri unafanya kazi kwake, hakulipi mshahara, wewe unategemea familia yako inaendeshaje nyumbani? Kazi yako unamfanyia, afu hela anakuambia nitakulipa mwezi ujao. Unafanya mwezi unaofuata anakuambia mwezi ujao. Wewe unaishije nyumbani, utaendelea na hiyo kazi? Lazima umwambie ukweli, mimi nakufanyia kazi yako, mbona unilipi kwa wakati? Ili atambue thamani yako. Hasa unamwambia ukweli, mtu anakupa taarifa kwa umma. Hii inamaanisha nini? Ina maana ndio maana nimesema mpangaji ana nguvu kuliko mwenye nyumba.
Tuishie hapo Mnandi.
Mumtaza tumepiga press mbili kubwa. Si umeelewa? Lakini taarifa kwa umma haikutoka, sababu ile ndio tumemchagua sisi. Lakini hakutoka taarifa kwa umma kwenye page ya club. Lakini kumgusa tajiri tu, taarifa kwa umma mbili. Maana yake inaonyesha kwamba timu sio mali yetu. Timu ni mali ya tajiri na familia yake. Na ndio maana push imekuwa kubwa. Hata wengine walikuwa wamejificha uchochoroni, hawajulikani kama watawahi kufanya press, lakini wamefanya press jana. Na wanatetea tajiri. Kwa hiyo maana yake hawatetei Simba, kuna watu wanatetea maisha yao. Mimi sitetei maisha yangu, mimi natetea furaha yangu. Kwa hiyo swala la kuomba radhi, mimi nitaenda kuomba radhi, kumuomba Mwenyezi Mungu. Nitaenda kufanya toba kule ili mradi huko ninapokwenda nikakae sehemu nzuri. Lakini nimuombe mtu wakati naona ananiumiza, nimuombe nini? Mimi nitamuomba nini?
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.